Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, popote pale mlipo, bila kupoteza wakati na kupoteza wasaa, kukumbushana, tumemaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na tumekula Eid, na mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala shukrani zisizokuwa na kifani, na kadhalika katika kutuondosha katika maradhi ya korona. Kwanza alitutia katika mtihani wa maradhi na tukawa wenye kusubiri, tukasubiri, na sasa hivi katuondosha. Kwa hiyo tuwe wenye kushukuru, minashakirin baada ya kuwa minasabirin. Ndugu zangu katika imani, napenda kuikumbusha nafsi yangu pamoja nanyi, tuzirejeshe activities zetu na baadhi ya mambo yaliokuwa tumekuwa hatukuweza kuyafanya hapo nyuma miaka miwili iliyopita kwa sababu ya dharura ya maradhi, kama kutembeleana. Tusikate koo, tusikate koo. Hili ni jambo muhimu, kalihimiza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani na kalitilia mkazo kadhalika mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tuwe mfano kikauli na vitendo mbele ya watoto wetu, na asiseme mtu Ramadhani hii ilikuwa kama sio Ramadhani zilizopita. La, Ramadhani benefits zake ni zile zile, thawabu zake ni zile zile. Najua kabisa environmentally, yani biian, kuwa kulikuwa kimazingira, yani kulikuwa kuna dharura au kulikuwa kuna dharfu, kuna tatizo, kuna janga, hatukuweza. Kwa hiyo tulikuwa excused. Naam, lakini sasa hivi Allah kaliondosha janga hilo, turejeshe. Hata tulipokuwa katika korona tulikuwa tukiwasiliana kwa njia ya simu. Kwa hiyo kwa sasa hivi simu haitoshi, tuonane, tutembeleane, tukawaone maami zetu, mahalti zetu, arhamu zetu. Ndugu zangu, hili ni jambo muhimu, tusikate koo. Ndani yake kuna laana, ndani yake kuna laana. Kila mtu alitilie hili mkazo, na kadhalika uwe mfano kivitendo na kikauli mbele ya watoto wako ili wapate kukuiga. Ndugu zangu katika imani, kadhalika Eid, mtu asiseme sina hamu ya kuvaa. La, vaa katika Eid, nenda kasali sala ya Eid. Najua imepita, lakini tunakumbushana, ukumbusho unafaa, ukumbusho ni zindusho. Kwa hiyo tuwe mifano mbele ya watoto wetu, wala haijuzu mtu akawacha sunna kama hizi, kwa sababu ni sunna muakkada. Kwa hiyo naikumbusha nafsi yangu pamoja nanyi, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuandike katika minasabirin, as-saimin, ash-shakirin, na atujalie lilmuttaqina imama. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.